And the National Environment Management Authority, NEMA, has decried the increasing number of traders still selling the banned plastic bags in the country. Speaking after conducting a raid in industrial area Nairobi County, Director of Environment Njoki Mukiri said it was wrong for traders to continue trading in commodities that have been banned by the government. Thousands of plastic bags were found during the operation that ended in a few arrests.
Kwa mwezi huu tumekuwa tukiangalia industries na watu ambao hawa comply na plastic ban, na leo tulifika mahali ambapo tulipata mtu mmoja ambaye anafanya kazi ya kuuza hizi mashini za kuuza chai, na alikuwa na makaratasi kama around 5000, 5,000 na boxes zingine nyingi sana zenye zilikuwa na hizi vifaa za kukunyia chai ziko packaged kwa hiyo banned bags. So wakati tumemuuliza ametuambia hiyo bags anatoa hapa Nestle, lakini kufika hapa Nestle tumepata wametoa, wameficha kila kitu, hakuna karatasi hata moja tungeweza kupata. So lakini kwa NEMA tumeona hiyo sio kitu mzuri, kwa sababu kampuni kubwa kama hii tulikuwa tunafikiria wanafanya vitu kulingana na sheria, lakini tumepata ya kwamba hawafanyi, na kile tutafanya ni ya kwamba tumeshika huyo mtu, kesho ataenda kotini na tutaongezea Nestle kwa hiyo mashtaka. Yule tumepata na hiyo karatasi makosa ndio yake, na ndio tunaambia Wakenya, yule tutakupata either ni mama mboga ama ni wewe Mkenya tu unatembea na hiyo karatasi, ukipatikana nayo hatia ni kwako. Na fine zetu ziko juu kwa sababu either uko na 10.